Sasa baada ya wimbo wa Diamond Platnumz Yatapita kushika nafasi ya tatu kwenye mtandao wa Shazam kwa maana ya ngoma inayotafutwa zaidi duniani.
Eh. Uh-huh.
Tunazungumzia duniani. Baba Levo amekuja kuposti kwa sababu hiyo ngoma kwa upande wa duniani inashika nafasi ya tatu.
Mm.
Lakini kwa upande wa Afrika Mashariki nchi zote inashika nafasi ya kwanza ikiwa ni pamoja na Sudani Kusini.
Mm. Okay. Yeah.
So Baba Levo anashauri kwamba huyu bwana huyu Diamond Platnumz, yes, angejengewa sanamu lake mahali kwa sababu amefanya makubwa sana kwenye muziki.
Mm. Nasib Abdul Nyange.
Na anashauri viongozi wa sanaa.
Mm.
Sio kwamba anashauri kwamba anatoa tu, anashauri viongozi wa sanaa wangefanya namna hivyo, ajengewe sanamu lake.
Mm. Bana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky, niko na Sarafina Jerry. Tunaenda kulizungumzia hili la Baba Levo kuiomba serikali kwa ujumla kwamba Diamond Platnumz ajengewe sanamu kutokana na vitu ambavyo amefanya kwenye industry. Of course, tukitaja wasanii ambao wamefanya mambo makubwa sana kwenye industry ya music Tanzania, Diamond Platnumz is number one, wala halina ubishi kiuhalisia. Amefanya vitu vingi sana vikubwa. Sasa hoja ya Baba Levo ni kwamba kwa haya ambayo amefanya Diamond Platnumz, anastahili kujengewa sanamu ili mwisho wa siku vizazi na vizazi vije kuona kwamba fulani alikuwa mtu fulani na akafanya vitu fulani katika jamii yetu.
Hakika.
Mm.
Na pengine nisome kile alichokiandika yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah. Mm.
Sasa Baba Levo huyu anasema viongozi wanaohusika na sanaa yetu hawapaswi kuona aibu kumpa Diamond Platnumz kitu kinacho, anasema kitu kitakachokumbukwa na vizazi vijavyo.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Na shauri liwekwe sanamu lake mahala.
Mm.
Amefanya kazi kubwa sana kuitangaza hii nchi.
Mm-hmm.
Akaishia hivyo. Natamani nipite kwenye comment.
Ngoja nipite kwenye comment hapa nione bana. Walimwengu bana. Lakini pia nataka nipate comment za mashabiki.
Oh, sasa huko ndo utakutana nazo kwenye hiyo post.
Sawa. Mm. Na Baba Levo ameandika hivyo akiambatanisha na records data za video ya wimbo huo wa Yatapita ambao ameutoa Diamond Platnumz mwaka kwanza kwa mwaka 2023, ambayo kwa namba 1 kwenye upande wa Shazam Tanzania iko namba 1, Kenya iko namba 1, Uganda namba 1, Rwanda namba 1, Burundi namba 1, South Sudani namba 1. Umeelewa?
Yeah.
Na kama ameandika hivyo. Nataka nipite kwenye baadhi ya comment za watu, kila mtu ameweza kuweka ujumbe wake. Umeelewa? Yes, nimeona huyo official Baba Tariq amepita amecomment, na ujua ameimba kizamani Kiswahili na bila hata vocal ya kumtoa nyoka pangoni, ila imetoboa hivi. Yule jamaa anayetoa nyimbo kila wiki shida nini? Maana kumbe hata sio lazima na kizungu. Nimeona jana Burna Boy pia naye kaimba maisha ya maisha. Asake pia jana katoa goma la life. Inaonekana unafuatilia Simba.
Asake katoa ngoma ya Yoga.
Mm-hmm.
Burna Boy hajatoa ngoma, ameachia video ya wimbo wake ambao kwenye album yake.
Ambao unapatikana kwenye album.
I don't know. Sijui yeye anafuatilia wapi, lakini Asake katoa ngoma Yoga. Yoga inahusiana nini na live?
Mm. Comment nyingine ya shabiki huyu anasema kwamba nchi hii si ya kujisikia tu kwa hisia zako useme umefanya makubwa wa kujengea sanamu. Wewe jenga tu sanamu lako kwenye kiwanja chako na lisionekane, la sivyo kodi ya sanamu uiandae kabisa. So shabiki ameng'ata na kupuliza kwamba nchi hii sio ya kujenga tu sana, sio kujengewa sanamu. Jenga sanamu lako lakini pia angalia lisionekane.
Kwamba Ricky akikutembelea nyumbani ndo unamwambia Ricky, kuna ka place fulani hivi nimeweka kajisanamu kama ambavyo wanatunza tuzo.
Mm. Mm.
Basi unapeleka wenzio ndo wanaenda kuona, likionekana msawa.
Mwingine huyo ameandika amesema kwamba tushasema sana, hasa sijijua kuwa na wao pia wana maswala ya timu fulani au pengine hajakidhi vigezo ambavyo wanaona wao vinafaa na kumpatia heshima hiyo ya kujengewa sanamu. Au hao viongozi ni timu Konde Gang, mi sijui, ila bwana Simba heshima hiyo ni ya kwake, apewe tu, na pia italeta faida katika sanaa ya muziki na vijana walioko nyuma watazidi kupambana.
Lakini unataka kuniambia heshima pekee ambayo atapewa ikaja kuonekana na vizazi na vizazi ni sanamu peke yake?
Mm.
Ni kama watu yani wana put some efforts kwamba ijulikane kwamba sanamu ndo kitu ambacho yani kwamba kitafanya vizazi na vizazi vimkumbuke.
Sema sanamu ni jambo. Ukimwandika, sikiliza, ukimwandika sio wote watakuwa interested kusoma.
Nataka ni
Ila sanamu mtu anaweza akapita sehemu akaona fulani, mtoto akauliza nani yule? You understand?
subiri kwanza.
Yaani sanamu ina maana yake, na ndio maana hata ukiangalia kwenye viwanja vikubwa, wachezaji wakubwa waliofanya mambo makubwa, unakuta kwenye viwanja vyao vya klabu zao wanajengewa sanamu.
Yani najaribu kuangalia.
Wait, hivi unataka uniambie yani wasema wamjengee Mondi sanamu, si utaona maandamano huko nje?
Kwa nini?
Ajengewe yeye?
No,
Ah, mimi sitaki. Siku hiyo ndaenda nje ya nchi kidogo
nahisi anastahili. Yaani mimi naona anastahili kusema ukweli.
kujengewa sanamu.
Kwani wewe uone anastahili?
Ah, kwa nini unaniuliza mimi?
Mimi kwangu anastahili kwa yale aliyoyafanya kwenye nchi hii, basically kwenye entertainment.
Ah, mimi hilo swali ni gumu sana.
Diamond anastahili. Amefanya mambo mengi makubwa kwenye muziki wetu, na kwa sababu hakuna mtu ambaye amefikia mafanikio yake ambayo ameyapata kimuziki, ana haki ya kufanyiwa hivyo.
Kwa hiyo ajengewe sanamu. Nasema unajua kwa nini ina sound like weird? Kwa sababu ni neno ambalo watu wanalitumiaga kama utani. Mtu akiongea kitu like, ah, ajengewe sanamu, ajengewe sanamu.
Nini?
Yani we don't take that serious.
Yaani ni kitu fulani ambacho kina heshima kubwa. Yaani sanamu ina heshima kubwa ukiachilia mbali kuandikwa. Yaani sanamu ina heshima kubwa sana kuliko unavyofikiria, Serafina.
Unayakumbuka yale masanamu ya Kenya yale? Sijui Kenya, sijui Uganda.
Amna anaweza katengeneza sanamu lake fulani hivi likawekwa somewhere.
Unataka kama yale?
Likawekwa somewhere nini.
Sema anything can happen kwa sababu serikali pia inasikia.
Bado muda upo. Ameshika mikono watu wengi ambao sasa hivi ni wakubwa wa Tanzania, wanapeperusha bendera, umeelewa? Amechukua tuzo kubwa za kimataifa za kimuziki, umeelewa? Kubwa. Amehudhuria kwenye show kubwa ambazo hapo awali wasanii wetu walikuwa hawezi kwenda. Hasa niambie kitu gani? Ni msanii ambaye ametoa ajira kwa vijana wengi kuliko msanii yote Tanzania.
Kwa unaungana na Baba Levo.
Yeah. Ametoa ajira kwa vijana wengi na wazee sijui watakuwepo.
Wazee. Wazee gani Rick?
Kuna Wasafi Media pale kuna watu kidogo age zimeenda. Sio wazee?
Wakina nani, wakina Chumvi? Eti Chumvi ya saisha pita pia.
Sasa.
Nani Zembwela?
Zembwela ni mtu mzima tayari, mzee yule.
Kwani ndo babu?
Babu yule. Mimi naita babu.
Babu si jina tu, wewe babu gani?
Umeelewa? Bana. Kwa hiyo anastahili kwa kile ambacho amekifanya, na naamini wasanii wengine wanamwangalia kwa namna kubwa sana. Wala lina ubishi. Yaani mtu anaweza asiseme, lakini akikaa ndani anasema hakuna msanii, mimi nakwambia hakuna msanii hapa Tanzania ambaye atamani kufikia mafanikio aliyokuwa nayo Diamond.
Ah, Mwijaku anasema Marioo ni mkubwa kuliko
Yaani hivi hakuna msanii Tanzania ambaye hatamani kufikia mafanikio aliyokuwa nayo Diamond Platnumz.
na mimi ndo nakwambia Mwijaku anasema Marioo ni mkubwa kuliko Diamond kimuziki.
Kivipi? Ukiniambia kwamba unajua kuna mwaka kufanya vizuri Na ndio maana hata legacy ya mtu haiji tu kwa kufanya vizuri kwa mwaka mmoja. Marioo amefanya vizuri 2 years kwenye game. Bado ni mdogo sana kwenye game, amekaa muda mfupi, amefanya vizuri.
Lakini we all know Mwijaku anaongeaga tu.
Yes, ninachomaanisha kwamba Marioo amekaa muda mfupi kwenye game. Diamond ana miaka 10 na kwenye game, lakini still yuko pale na rekodi zake ndo kama hizi ambazo anaziweka, ambazo hata akina Marioo wa sasa hivi hawaziweki. Tambua Diamond anaishi kwenye kizazi ambacho sio kizazi chake sasa hivi. Umeelewa? Yaani sio kizazi chake kimuziki. Mtu ambaye alikuwa anamshabikia Diamond miaka 12 nyuma, wakati na miaka 20, sasa hivi ana miaka 32. Umeelewa? Ni mtu ambaye sasa hawezi tena akakaa kupiga kelele sana kuhusiana na Diamond. Lakini Diamond bado ameweza kutransform kuishi kwenye kizazi chake na kizazi kilichofuata. Bado Diamond ana nguvu kwenye mashabiki wa Marioo.
You have a point though.
You understand? Kwa hiyo huwezi ukasema Marioo kwa sababu amefanya vizuri miaka miwili. Of course Marioo anaweza kusema kwa mwaka jana amefanya vizuri. Nanga kuliko wasanii Marioo
No, na uwezi ukasimama mbele za watu ukasema Marioo ni mkubwa kimuziki.
Marioo amefanya vizuri sana mwaka jana kuliko hata Diamond. Huo ndio ukweli.
Lakini haina maana yeye ni mkubwa au mwenye mafanikio kimuziki kuliko Diamond.
Mimi nasema ukweli. Yes, haina maana. Ila kwa mwaka jana ulikuwa ni mwaka wake. Jay Melody amefanya vizuri sana. Ameachia ngoma zake si ngapi, zote zimefanya vizuri.
Nafikiri Diamond anajua hilo pia, ndio maana anakwambia mwaka jana alikuwa ni upande wa biashara, sasa hivi yuko kimuziki.
Analijua hilo. Yes. Yes.
Kwa hiyo we all good.
Sasa kwa mwaka mmoja tuweze tukasema kwamba eti Marioo ni mkubwa kuliko Diamond. Hamna, huo ni ukweli. Kila mtu tumpe heshima yake tu.
Kwa hiyo unataka kumwambiaje Mwijaku?
Tuache kidogo. Tuache kidogo. Tunaheshimu.
By the way, mimi nilikuwa naangalia kwa upande wa hata ukiangalia Marioo ana album moja ambayo ndo juzi kati katoka kui launch, si ndio?
Yeah. Yeah. Diamond ameenda
Lakini Diamond ana album A Boy from Tandale, ana 4 pale.
tatu sijui kama tatu kitu kama hicho. Lala Salama 4 ni EP.
Lala Salama.
Lala Salama kwani album 2000 na ngapi?
Lala.
2000 na yeah.
Oh really? Lakini pia ukiangalia mtu ambaye ameexpand muziki wake worldwide, Diamond kuliko Marioo.
Yeah.
Marioo nafikiri kama ana collab kubwa anayo ya South Africa na Kenya, which is Diamond tayari aishamaliza zamani sana.
Yeah, yes. Diamond ameshafanya na mastaa wote wakubwa. Bana, shusha comment yako hapa chini. Unadhani Diamond anastahili kujengewa sanamu au atuache kidogo?
Astahili au?
Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera alikuwa Mr. Mabridge, sasa hivi kanyoa, naitwa Dravich. Bye bye.